Karibu katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa kinazidi kunoga na mziki wetu unazidi kuwa mtamu tena mtamu kweli kweli. Unajua ukiwa unakula mua sugarcane, kuna mahali waga panafika panakuwa patamu kweli kweli, yani mua unakuwa mtamu pale mwanzoni mwanzoni ukiwa unaanza kula huwezi ukausikia utamu. Kuna mahali waga panafika mua unakuwa mtamu kweli kweli. Hapo mtu akija akakwambia nivunjie, unaweza ukampiga hata ngumi ya uso. Ndo mziki wetu ulipofikia hapo, mziki wetu unazidi kunoga. Hii ni baada ya wasanii kadha wa kadha kukaza buti na kufanya kazi nzuri na ushindani kuwa mkubwa kweli kweli. Navy Kenzo bana, hili ni kundi kutoka hapa East Africa ambalo linaundwa na wasanii wawili, anamzungumzia Nahreel pamoja na Aika, ambao ni wapenzi pia au wachumba. Wameachia albamu yao mpya. Kwa wewe ambaye ulikuwa unajifanya uijue albamu yao mpya, Navy Kenzo wameachia albamu yao mpya inaitwa Story of the African Mob. Ni bonge moja la album, ina ngoma kama 12, na ngoma zote ni moto juu ya moto. As you know, hawa jamaa waga wanaimba ngoma fulani hivi ambazo mzungu akisikiliza ataipenda, Nigeria akisikiliza ataipenda, Mghana akisikiliza ataipenda, na mtu wa nchi yoyote ile, cause wanatumia lugha zote mbili, Kiswahili pamoja na Kiingereza pia. So albamu yote ni ya moto tena ya moto kweli kweli, na ngoma kama Body Tight, na ngoma kama Good Time, na ngoma kama Bumper to Bumper, hii wamemshirikisha mwanadada Nandy. Kuna ngoma kama Upon Me, lakini kuna ngoma moja inaitwa Only One, hii wamemshirikisha King Promise. Hii ngoma bana imeshika namba 1. Narudia tena, hii ngoma bana imeshika namba 1 kwenye chati kubwa ya mziki ndani ya mtandao wa Apple Music. Chati hiyo inaitwa Africa Now. Kama unakumbuka ngoma ya Tetema pia ilishawahi kushika namba 1, lakini hii ni ngoma ya kwanza ya kundi kama kundi kutoka hapa East Africa kukamata namba 1 katika chati hiyo kubwa ya mziki barani Afrika ya Africa Now. Nakumbuka Apple Music ni mtandao mkubwa duniani kote, sio tu hapa barani Afrika. So ingoma huenda imetazamwa pia na kusikilizwa na mtu kama DJ Khaled na wasanii wengine wakubwa kutoka huko nchini Marekani. So msijisaulishe jamani, maana kuna baadhi ya watu wanajifanya hawataki kabisa kuwafuatilia watu kama hawa wanaofanya vizuri, na picha yao imetumiwa kama cover photo kwenye chati hiyo kubwa ya mziki barani Afrika ya Africa Now katika mtandao huo wa Apple Music. Ni hatua kubwa kwa kweli na inazidi kuufanya mziki wetu hapa East Africa uzidi kukua siku hadi siku. Hongera sana Navy Kenzo kwa kuachia album kali kama hiyo. Ukipata nafasi, naomba uende katika digital platform yoyote ambayo waga unatumia, iwe ni Audiomack au nyingine yoyote ile ambayo wewe waga unatumia, ukaisikilize mwanzo mpaka mwisho, kuanzia Attention mpaka Magical. Sikiliza ngoma moja baada ya nyingine, alafu ukiwa umetulia, usiwe na haraka haraka, na imani kabisa utaipenda hiyo album. Jina langu naitwa Mido Simba. Till the next time.